Yes. Mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yangu. Mambo vipi wadau? Okay, by the way naitwa Talent na nipo hapa kwa ajili ya mwendelezo wa kujibu maswali ya subscriber wangu. So na leo nitakwenda kujibu swali la nani? Okay. Ngani cheki hapa chapchapu. Jamaa alisema kwamba ni namna gani ambavyo tunaweza tukapiga melody. Yes. Tuelekeze namna gani ambavyo tunaweza tukapiga melody. Yeah, kaka please. Yeah, anaitwa Official Yohana. Official Yohana alisema anahitaji kujua namna gani ambavyo tunaweza tukatengeneza melodies katika beat zetu. Okay, so let's see. Yeah, hebu tufungue hiyo. Okay, so tutakwenda kukupa tips ya namna gani ambavyo tunaweza tukatengeneza melody katika beat zetu, hasa katika upande wa watu ambao hawapigi kinanda, kwa sababu kwa wale ambao wanapiga kinanda nadhani tunaelewa namna gani ambapo tunapiga melodies. Ya kule waga kuna vitu vinaitwa scale. So tunapiga melodies kulingana na scale ya beat. So now nitakwenda kuelekeza namna ya kupiga melody kwa mtu ambaye hajui kabisa kupiga kinanda, anachora. Okay, kwa hiyo tuseme hizi maybe ndo kodi zetu na ndo jinsi ambavyo zinaenda, tusikie. Okay, sasa hapa tuseme ni vipi ambavyo tunaweza tukapiga melodies. Okay, so utakachokifanya ni kwamba utakuwa unapiga ngoja tutafute kitu hapa. Yes, utakuwa unapiga kulingana na kufata hivi vivuli, sawa eh? So utakuwa maybe una create kitu katika kichwa chako, then unakuja unaanza kukitafuta hapa. Kwa mfano labda tendende tendende. So hiyo tendende tunaipataje? Labda tuseme ya inakuwa kama hivyo. So baada ya hapo utachukua utacopy, utabonyeza control afu ukiweza control uta left click, ukifanya hivi itakuwa imeji mark. So baada hapo utabonyeza control afu B, sawa, itakuwa imekuja kama hivyo, then utacopy hapa, ndio utafanya hivyo hivyo. So then tayari ile melody yangu nitakuwa tayari nimeshaipata. Tusikie. You see? Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ilivyo. Inakuwa ni rahisi zaidi kama utakuwa unapiga melody zako kwa mdomo. Sawa? So inakuwa ni rahisi zaidi kuhamishia hapa. Pam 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 pam. Pam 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 pi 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 pi. So wewe unakuwa ni mtu ambaye unahamishia tu. Utakuwa unafuata hivi vivuli kwa sababu hiyo ndio kodi zako, kwa hiyo zitakuwa zinakuelekeza unaelekea wapi. Okay, utakuwa Unafanya hivyo. Okay, so ni pia taka hapo, tasogea mbele kidogo. Yeah. Okay. Hapa. Okay, so ya mwisho imetoka kidogo lakini so case. Hivyo ndio jinsi ambavyo tunapiga melodies. Kwa hiyo tafuta kitu katika kichwa, ukihamishia hapa katika FL inakuwa ni rahisi zaidi kuliko kuanza kupiga alafu ukawa hujui ni kitu gani ambacho unapiga. Yaani ni sawa sawa na kwenda sehemu ambako huijui, lazima utapotea. Kwa hiyo zingatia melodies ambazo unazitoa mwenyewe katika kichwa, imba imba. So ukiimba imba inakuwa ni rahisi kuitafuta na kuihamishia hapo. So nadhani ndugu yangu utakuwa umenielewa kutokana na swali lako ndugu Yohana. So nitakwenda katika swali lingine ambalo linasema namna gani ambavyo tunaweza tukapata, jamaa anaweza ka download expand na plugin, namna gani ambavyo tunaweza tukapata plugin za FL au za vocal, sio? Mimi ni Talent, tukutane tena katika video nyingine ya jibu ya swali la mtazamaji wangu ambalo aliuliza, au sio? Mimi sina ziada, naomba subscribe, like, share, acha comment. Maybe kama ulichelewa kuuliza swali pia ulize swali katika video hii, nami nitakwenda kukujibu haraka iwezekanavyo. Sina ziada, tukutane tena katika video inayofuata.